Kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Sikilizeni wanangu, vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Mambo yanaenda vizuri. Tuko pamoja.
Yanaenda vizuri. Tuko pamoja kabisa.
Endelee na mambo yake na sisi tuendelee na stori zetu.
Sawa.
Au vipi wanangu?
Kama kawa.
Ipo bwana.
Tutatana. Woyo woyo woyo.
Woyo woyo woyo.
Woyo woyo nini?
Sasa huo mnaoleta ni ugaigai bwana.
Sasa wewe ndio unaleta ugaigai.
Mimi sawa ndo mwenye kikao lakini basi sawa.
Haya, ongea tunakusikiliza.
Iko vipi? Mimi bwana leo nina habari njema kwenu. Ndio. Mimi ndugu yenu nimepata kazi kwenye kampuni ya uagizishaji wa magari Kimomwe Motors.
Ndio.
Wewe.
Kimomwe Motors. Hawa jamaa watu unawasikia kwenye maredio.
Hao wako Magomeni Mapipa. Mkabala na kituo cha mwendo kasi.
Ndio maana kumbe leo umechomekea Salimu, umependeza kama vile unafanya kazi kwenye kampuni. Nikajiuliza huyu jamaa vipi leo?
Hamna, utakuja niona jana.
Hongera bwana.
Asante sana. Lakini jambo jingine kwamba linalonisikitisha, mimi hapa nyumbani naondoka. Ofisi imenitafutia nyumba, kwa hiyo inabidi niondoke hapa, hatutokuwa pamoja. Ila kwamba kwa sasa hivi nitajiandaa niende kazini, jioni nitavyorudi hapa nitachukua vitu vyangu niweze kuhamia kwenye nyumba mpya.
Bwana Salimu, unaondokaje? Sisi tumekuzoea baba. Sisi ndugu yako tumekuzoea. Yaani wewe ukiondoka hapa hakuna ugaigai. Hii nyumba bila wewe si kitu. Wewe ndo mzee wa busara wetu. Linapotokea ugomvi au unapotokea ugomvi aina yote, wewe ndo msuluhishaji. Unaondokaje baba yetu? Ndugu yetu. Hebu tumuombe msamaha. La baki hapa.
Hamna. Haina haja. Sie ndo karai. Karai lilivyo kipindi cha kutengeneza gorofa. Karai linalala ndani. Tena mafundi wakiliacha nje wanaambiana, oya, karai hilo litaibiwa liingizeni ndani. Gorofa litakapoisha wakipiga rangi na ile matailizi, karai linatolewa linawekwa store.
Linaonekana chafu.
Linaonekana chafu, linachafua gorofa. Huyu mwenzetu kafanikiwa, kashapata kazi, kapata maisha. Hapa tulikuwa tunakaa naye kipindi sie maskini, tumuache endelee na maisha yake. Kakae na mabosi wenzio huko Mikocheni, sie ndo wajinga ambao tulikuvumilia. Asante baba, nilijihini mimi nimekata wapangaji hapa. Walikuwa wanakuja wapangaji na hela kodi ya mwaka mzima na kuvumilia wewe unakaa huna hata shilingi 10 kula. Muda mwingine mwezi wa Ramadhani ulipita, tulikuwa tunakuinjinia engineer, ukiumwa kila kitu, sie hospitali ikitokea misiba ya kwenu tunakuchangisha. Lakini leo hii umepata kazi baba, unatuona sie wa shamba au vipi bwana? Wewe kila la kheri.
Subiri bwana.
Jamani, kila la kheri.
Mwenye nyumba kwa unazungumza hivyo unakuwa unakosea kwa sababu baraka zinatoka kwako. Au sio bwana? Wewe kama baba yangu najua tumeishi pamoja hapa, kuna baadhi ya vitu mimi nina fadhila baba yangu.
Usilie babangu, usilie. Sasa Salimu, sikia bwana. Wewe ukitaka kuondoka ukamwacha baba mwenye nyumba sawa, nenda. Lakini sisi tutakufa katika nyumba hii. Yaani tutaishi hapa mpaka
Koma. Koma we. Kwani nyumba ipi? Huyu anaondoka na nyinyi mnaondoka. Kumbe hapa tunavumiliana kipindi cha shida tu. Kipindi cha raha mkipata kazi mnaondoka, mnaona hapa kituo cha kusubiria kazi. Oya, yani wewe ukiondoka na wote mnaondoka. Ni heri nifuge kuku wa mayai wale wa miezi mitatu mitatu nitapiga hela kuliko kukaa na nyie. Kazi leo unatuaga.
Sasa fadhila, nimepata kazi leo lakini ofisi hainihitaji kukaa uswahilini. Ile ni ofisi kubwa, Kimomo ni ofisi kubwa. Na kitengo ambacho napewa pale ni kikubwa, siwezi kuendelea kuishi uswahilini huko.
Kakae Masaki nao mabosi wako, sie watu wa Uswahilini tusiokuwa na hela baba, tuache. Inshallah Mungu yupo. Wewe ukiujua ule, sie tunaujua huu. Wewe nifute chozi la huko.
Ili hapa.
Baba, sisi usifukuze, hatuna pa kwenda sisi.
Wewe futa la kulia. Akaeni hapo.
Sawa.
Kuna mchongo umeingia huko Zambia huko, kidole kimoja milioni 10. Tujiangalie kwa makini. Jamani, kweli suti haimkatai mtu. Na leo ndo nimekubali njaa haimpendezi mtu kama suti. Jamaa katulia bwana. Yaani umependeza kinoma noma, suti imetulia, bonge la jumba. We handsome. Alafu nikituliza macho kwa mbali, kuna bwana mmoja Mwenyezi Mungu amrehemu, ampe makazi mema huko alipo, marehemu Steven Kanumba. Aise, ulivyotulia na hiyo suti unafanana naye we kijana.
We mzee. Hapa subiri kwanza.
Wewe usijaribu kujisifia sifia hapo ukamsifia huyu bwana mkubwa ukajua labda kuna riziki atakugea. Ana shilingi 10 nyekundu. Huyu sura yake inavyoonekana hapo kaja kuchukua mabegi yake. Umeelewa vizuri? Anaondoka ndo anahama hivyo. Kama alivyoongea asubuhi ndo anahama huyu. Umeelewa?
Hata kama lakini hamna ndimo mliwamo, hatuwezi kuachwa mikono mitupu mzee.
Kwanza kabisa nianze kwa baba mwenye nyumba pale. Ujue si vijana wengi ni wasomi sana na tunaishi mitaani kutokana na kutopata kazi, au sio? Na ndio maana unaniona mimi ni kijana fulani mpole mwenye hekima. Kipindi chote ambacho tumeishi hapa nyumbani nimekuwa kijana mstaarabu na najiheshimu. Lakini yote kwa yote, naomba nizungumze kwenye hili swala ambalo tulikuwa tunalizungumzia asubuhi, kilio chenu. Asubuhi umeongea maneno mengi sana, kiukweli yameniuma sana sana, lakini nikaona haliwezi kuishia hapa, ikabidi ile jambo nilifikishe ofisini kule, nikamwelezea bosi wangu na akaniambia kwamba wewe una uhuru na nyumba yako ambayo tumekupa, kwa sababu inabidi uishi na familia yako. Na mimi nikaona familia yangu ni nyinyi hapo, siwezi kuacha hivi hivi. Kwa hiyo cha kufanya mimi naomba tu mjiandae tuweze kuondoka kule.
Jamani, bibi mjomba, what is this tena? Mbona vikao haviishi ndani ya nyumba hii? Kila siku vikao, kila siku vikao, what is this? He? Na mwisho vikao matokeo yake ni kugombana gombana tu. Mimi bwana nishachoka, mbabu zinaniuma. Kugombana gombana mimi kila siku siwezi. Na mkipigana hapa mimi sigombelezee ugomvi huo. Tafadhali.
Hapana.
Yeah. Bebe nango.
Hapana. Yaani leo iko tofauti, kikao cha amani kabisa. Tunazungumza masuala ya kimsingi na ya kimkakati. Kijana Mwenyezi Mungu kamnyoshia hivi, kapata kazi.
Hongera sana.
Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaambiwa hivi, si ndugu zake ambaye tumetafuta naye maisha hapa kutoka long time, wale mabosi zake amewaambia ahamie huko katika ile jumba lake la kitajiri. Kwa hiyo imekuwa vizuri mjomba. Hivi unavyotuona hapa tumeambiwa tufungashe nguo zetu, tunaondoka tunaenda kuishi uzunguni katika jumba la huyu bwana. Wewe ubaki na nyumba ya baba yako.
Yeah.
Kelele zinaisha tena.
Wewe nani abaki? Una wazimu. Yaani mkale mikuku huko mpate ladu nani mipocha pocha, mimi nibaki uswahilini huko. Na mimi tunakwenda wote huko huko, acha ugaigai wako. Wewe nyumba.
Nyumba si yako hii. Nyumba yake alininyanyasa, haiwezekani. Kanyanyasa sana, kanikashifisha sana kwa watu, kunaambia kwamba mimi sina kitu, sina nini.
Mjomba.
Mungu akupi kilema akakukosesha mwendo. Oya, unabaki.
Bado unalo lile lile tu, bado unalo.
Limenikaa rohoni, unabaki.
Sibaki. Mimi sibaki.
Anko, anko.
Yeah.
Basi nende naye mimi huko uzunguni, mimi siendi.
Sasa bwana.
Mimi siendi basi.
Kwa nini unasusa bwana?
Mwacheni tu, mwacheni tu.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Kule wanatakiwa watu wenye sura nzuri, watu wenye reception nzuri. Wewe unaenda una sura kukaa kwenye nyumba hata ilizi mjomba, utaenda kutia aibu. Tulia nyumbani.
Sura hiyo vipi? Kwani kuna kioo kule unajiangalia kwenye kioo? Kama mbaya mzuri jiangalie na mimi naenda. Hii nyumba napangisha, na mtafuta dalali anapangisha, na mimi naenda huko huko. Ye bebe nangu. Yeah.
Mkojani, mimi nadhani hakuna haja ya ugomvi. Naomba mjiandaeni nyote tuondoke.
Salimwe. Jamani ndugu zangu, haina haja kujiandaa, ni hivi nilipo tumependeza.
Kibla zameni.
Tumependeza kibla zamani. Kwa hiyo yani kifupi tuchukue mabegi yetu tuondoke tu. Kwa hiyo gani?
Baridi twenzetu.
Sawa.
Hapo sawa.
Welcome.
Hapo elewe.
Ndugu zangu karibuni sana sana sana.
Asante, asante.
Tumekaribia, asante sana. Asante.
Na hapa ndo nyumbani kama mnavyopaona. Nyumba ni kubwa.
Sana.
Yaani hapa unajiachia, hakuna tena mambo yale ya kujibana bana, mara umerudi huku mara umerudi huku. Na bahati nzuri kila kitu kipo hapa nyumbani.
Sasa.
Labda kuelekezana tu maeneo yalivyo. Hapa nyuma yangu hapa kama mnavyoona ni sehemu ya kulia chakula. Tunajumuika pamoja kama familia, tunakula chakula. Lakini tofauti na hilo pia kuna sehemu ya bafuni hapo nitawaonyesha, na vyumba hapa vipo vingi. Kila mtu atakuwa na chumba chake. Na kila chumba kina TV.
Mimi niweke kwenye chumba cha TV.
Ukihitaji kuangalia movie, unataka kucheza game, najua Mkojani unapenda sana game wewe.
Kweli, lakini kama tungepata na dubwi ingekuwa raha hapa, tungekuwa tunacheza cheza na kamari na vitu vingine. Ile anyway, mimi nitalala hapa hapa sebuleni kwa sababu napenda kuangalia video. Nitaangalia TV mpaka usiku mwingi, napunguza sauti ya TV, nawasha sabufa juu. Alafu nakumbuka masomo ya zamani nilivyokuwa shule, kulikuwa kuna somo katika hesabu unaandikiwa kipuu cha kwanza cha pili, alafu kuna mstari mwingine unaambiwa tafuta thamani ya x. Nataka kuijua thamani yake hapa.
Kiukweli nimefurahi na kilichonifurahisha zaidi ni kuona kwamba wote sasa hivi tuko sawa. Hakuna baba mwenye nyumba zaidi ya wewe Bwana Salimu Kamugisha. Hongera sana.
Yaani kiufupi kwamba wote hapa tulipo sisi ni machawa, ukiachana wewe tu ni.
Umeme. Kila kijiji lazima kiwepo wazee. Hakuna kijiji kinachokosa wazee.
Umo umo.
Umeona vizuri? Kwa hiyo lazima mpate mawazo ya watu wazima, ndio inavyotakiwa. Lakini nyelo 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 na wazimu. Bwana mdogo Kamugisha. Samahani bwana Salimu Kamugisha. Wewe tuoneshe sehemu za kupumzika. Maana tumeshachoka. Tumetoka kule mpaka huko tumetupeleka kwa mguu. Samahani.
Basi sawa.
Ujitahidi bwana mdogo.
Mimi lakini bado nina wazo hapo. Umeelewa vizuri? Unajua mtu kabla hujafa hujaumbika. Unaelewa? Huyu bwana huyu maisha tulitoka nayo kule mpaka sasa hivi maisha yake mazuri sana. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo mimi wazo langu ni kwamba kwa sababu tunatakiwa leo ni siku yetu ya kwanza kufurahi, tungeleta mipombe tulewe.
Alafu kingine niwaambie kitu jamani. Msimuone bonge la bosi. Ye mwenyewe hapa kawekwa tu.
Kawekwa.
Kawekwa.
Ni kweli.
Kawekwa na kampuni, nyumba sio yake, sio kwamba kaijenga iko yake. Kawekwa tu hapo, si una ukimomo si nyinyi au ndio umemweka. Kawekwa.
Basi jamani, mimi naomba mambo yasiwe mengi, au sio bwana? Mzee, mambo yako ya kule yaache kule.
Hongera baba, hongera.
Basi sawa jamani, karibuni ndani basi naonyesha.
Hapana. Mimi chumba changu hapa hapa.
Zamani Kamugisha. Mimi nitalala na mjomba wangu sawa.
Ulale na mimi wapi? Acha ujinga wewe. Oya we. We. Naijua hiyo.
La kwako.
Nikuulize wewe lako chumvi
Acha shobo, acha shobo.
Wewe punguza shobo hili la bosi.
Tulieni basi. Hivi nyie mbona watoto waishi wazee? Ugaigai wa uswahilini mnauleta hadi huku, mbona mueleweki wazee?
Samahani. Tumekosea, tusamee sisi hapa.
Wewe ndio umekosea, sio sisi, wewe ndio umekosea.
Wewe ndio umekosea, unang'ang'aniaje ua la bosi?
Jamani, Wewe bwana, tulia basi.
Nasemaje ua la nani?
Msio kama watoto wadogo ndugu zangu. Hapa kuna majirani. Nyumba za kitajiri hizi wazee. Sasa makelele kila siku mpaka tuonekane kero, kwani tumekuja hapa. Ni siku moja tu.
Nimekuelewa.
Haya, nisikilizeni. Mimi nimewaiteni hapa kwa sababu nyie ndio vijana wenzangu. Wale wazee tuache wapumzike kwanza.
Kweli. Alafu Salimu kwa itaita wale wazee na muda mwingine na ugundu. Watu wache vile vile eh.
Sawa. Niko vipi?
Kuna mchango wa kazi.
Nisikilize basi.
Sasa.
Mimi najua fika kuwa nimeachana na mke wangu.
Mimi najua vizuri, yani wewe uweze kuniambia bwana Salimu, najua mwanzo mwisho na chanzo ni gubu. Salimu una gubu wewe.
We Mambwende sio gubu. Mwanamke kaondoka kwa sababu ya njaa. Sasa hivi angekuwa ameweza kukomaa, sasa hivi kwa anaishi maisha
Kwa hiyo nyewe mnaweza kuongea sana au mnamjua sana yule mwanamke kuliko mimi.
Tumezungumza tu, kama tumekosea tusamehe sisi wanadamu sisi.
Sawa, mimi naingia kwenye pointi yangu. Pointi yangu iko vipi? Kuna shemeji yenu mpya ambaye anakuja muda sio mrefu.
Ushapata demu?
Na hivi tunavyozungumza nataka nitoke hapa niende kumpokea.
Salimu mkali jamani.
Ninachokiomba kwenu ndugu zangu, nawaomba sana sana sana. Naomba mnivishe nguo katika ile.
Sawa. Yaani katika upande wa kuvisha nguo, mimi kabla ya kuhamia pale nilikuwa designer. Yaani mimi kujua kwamba wewe utakuwa uvae jeans, uvae t-shirt, sio mapenzi kali.
Chumvi, mimi sina maana hiyo. Mimi najua tabia zenu. Sio kana kwamba namleta shemeji yenu hapa, mnaanza vituko vyenu vile.
Kumbe una
Kuweni na heshima. Na kitu kingine, pigeni usafi vumbi vumbi lile. Unajua? Pigeni usafi, kila mtu akae kwenye engo yake. Kaa vizuri hivi vinaona bado mko wasafi. Kwa hiyo kaeni mtulie.
Yaani Sijakuelewa kidogo hapo. Tupige usafi, tufanye sisi usafi katika nyumba hii hapo.
Mfanye usafi.
Sasa wewe Salimu, umetutoa kule sio wafanyakazi wa ndani au umetuambia tuje kufurahi hapa katika nyumba yako?
Bwana hizi issue tunafanya kwa kusaidiana.
Kweli.
Umeelewa? Kama hautaki mlango uko wazi.
Mimi hapa mimi binafsi, labda nikwambie kaka Salimu, mimi hapa sitoki.
Hata mimi
Kazi yote utakaonipa nafanya.
Kwa hiyo tumeelewana eh?
Sawa, basi.
Naomba na hizi taarifa mfikishieni Mkojani na Anko Kingwendu.
Lakini si ungefuata chumbani kwao wamelala kule ukawaambia wenyewe.
Baba, limeisha hilo.
Haina tabu. Okay. Very thank you.
Kukaa kwa hivi unanziba.
Nikae vipi bwana? Mbona umeitwa?
Unanziba bwana.
Umeitwa hapo wewe.
Sasa nakuziba wapi?
Wewe ulitakiwa ukae kule. Unakaja hapa na wenzako. Sisi hapa.
Toka bwana, kakae pale.
Jamani, nikae kule wakati nilikuwa nimekaa hapo, nyewe mmekaa Kule mmenifuata mnasema mnasikia baridi, mnataka joto joto.
Nani kasema hivyo bwana?
Hapa mmefikaje hapa?
Tukuulize wewe umefuata nini hapa?
Wewe kubwa zima umekaa katikati, sisi vijana magentlemen tumekaa mmoja huko mmoja huko, umekaa hapo kati uone umechakula.
Umeka kati.
Ah, zamani wakati tunakuwa kulikuwa kuna nyimbo tunaimba. Dereva, kondakta, mama katikati.
Kondakta demu kati kati.
Ndio katikati, wewe ndio bibi mkubwa.
Wewe ndo demu.
Wewe teleboti
Hebu tulieni turudie hiyo nyimbo tuone.
Haya, dereva, kondakta, mama kati kati.
katikati. Mama bonge bonge hilo limetulia.
Mama bonye bonye.
Eti? Ah, ndo remote nayo, hakuna kuleft hapa.
Leta remote bana.
Oya, tulieni, angalieni mambo huko.
Tuwekee Van Damme marasta.
Hakuna kuleft.
Sikia, nataka tuangalie Van Damme Master.
Van Damme marasta saa hizi.
Ndio.
Van Damme marasta usiku hiyo.
Wewe unaangalia muda wote Van Damme marasta. Kwanza
Ah, tokeni zenu, hakuna kuleft hapa.
We. Sasa hivi hapa.
Karibu sana.
Shikamoo bro.
Shikamoo bro.
Marhaba.
Wewe amkia wewe.
La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya. Mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa. Anichunia nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi. Huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance.